Na wewe utagundua tu na utaona wakati wa maombi namna ambavyo ulikuwa umefungiwa, namna ambavyo ulikuwa umezuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiondolewa kibali kwenye maisha yako, unaweza ukajikuta kama mwenda wazimu aliyepoteza ramani, kwa sababu la bara hauna wala la pwani hauna, la kichawi hauna wala la Kikristo hauna, angani haupo wala ardhini haupo. Upo tu kama ndege anayening'inia ambaye hata kiota chake mwenyewe hakijui. Wakati mwingine anaenda tu anajigongesha kwenye viota vya watu, tinga anashtuka, aha, kumbe Yesu asifiwe. Lakini ukifunguliwa kutoka kwenye roho ya vifungo ambavyo vinafunga vibali vya watu, hautakuwa mtu wa kawaida tena. Amen. Kibali ni nini? Tuangalie kibali ni nini. Kibali ni kupata neema kwa Mungu na kwa wanadamu. Definition ya kwanza ya kibali ni kupata neema kutoka kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Ni kukubalika na Mungu pamoja na wanadamu. Yesu atusaidie. Kibali ni kukubalika na watu waliokuzunguka na jamii nzima pamoja na Mungu. Ndio maana halisi ya kibali. Kibali ni kukubalika na jamii iliyokuzunguka pamoja na Mungu mwenyewe kukubali. Bwana tusaidie. Kibali ni Mungu kukutambulisha kwa watu wakubwa kwa wadogo. Kibali ni Mungu kukutambulisha kwa watu wakubwa kwa wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimeona leo tuombe tukomboe eneo letu la kibali? Ukipoteza kibali, maisha yako yamepotea. Ukipoteza kibali, inawezekana ukawa mrembo, una shepu, una sura nzuri, lakini hueleweki na jamii unaishi. Unashangaa hata kila unachokifanya hakiappreciatiwi na mtu, hakikubaliki. Inawezekana ukawa unafanya kazi nzuri nyingi za kupendeza, lakini hakuna hata mtu anauliza kwamba mtu huyu anafanya kazi ya aina gani, mtu huyu nani kafanya hii kazi fulani? Ya kawaida tu, yeye anatakiwa afanye hiyo kazi. Lakini kuna mtu atagusa tu kufuta viti, amepata neema na kibali. Yesu asifiwe. Kibali, ukifanikiwa kupata kibali machoni pa Mungu, Mungu atakutambulisha kwa watu wake. Na Mungu akikutambulisha kwa watu wake, hakuna mahali utaingia usipate heshima. Yesu asifiwe. Na anayeweza kumtambulisha mwanadamu kwa Mungu, kwa nani, mwanadamu kwa watu au kwa Mungu ni Mungu peke yake. Anayeweza kukumiminia neema ya kibali ni Mungu peke yake. Hakuna mwanadamu anayeweza kukupatia kibali isipokuwa ni Mungu. Ni Mungu kupitia kwa watumishi wake. Unapoombewa ukapata neema ya kibali, ndipo maisha yako yanapobadilika. Yesu atusaidie. Unapopata kibali machoni pa watu, ni tayari umepata utambulisho thabiti kutoka kwa Mungu kuja kwa wanadamu. Tuko pamoja mpaka hapo? Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini tunataka tukombolewe vibali? Kama hauna kibali, hata kama unauza nyanya ya shilingi 500, yaani kote wanauza nyanya shilingi elfu elfu, ukaamua kuuza nyanya zako 500 tano, hakuna atakayenunua. Sio kwamba umeshusha bei na ni kwamba ni nzuri au ni mbaya, hauna kibali. Lakini kuna mtu anauza nyanya imekaa wiki, ukibonyeza hivi wadudu wanataka kutoka, lakini ana kibali, akauza kwa shilingi 1,000 na ikaenda. Unatofautisha watu wawili, mwenye kibali na asiyekuwa na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata kibali machoni pa Mungu, hata mtumishi wake anakuona. Humu ndani nina watu wengi, lakini sio kila mtu namuona anafaa kumtumia, kwa sababu mwingine hana kibali, ni msumbufu tu, yupo tu kama yupo Jumatatu, yupo Jumanne na Alhamisi kwake sawa. Sasa huyo mtu hawezi kupata kibali machoni kwa mtumishi. Kwa nini? Yeye yani hata akija akakuta vitambaa Vya kanisa atakaa hapo hii. Utamwambia atasogeza maji machafu mwage, atakwambia na umwaga kidole gumba, siwezi kushika beseni. Huyo mtu hata Mungu hana kazi naye, acha wanadamu. Na mtu ambaye hana kazi na Mungu na hata mwanadamu hana kazi naye pia. Yesu atusaidie. Yaani ukishaona hauna kazi na mwanadamu, na Mungu pia hana kazi na wewe. Ikishaonekana kwamba wewe hata nikikutuma pale sokoni unaniambia mimi nilikuwa natakiwa niende stendi, kwa hiyo inabidi unilipie boda niende sokoni ili niwahi majukumu yangu. Nikwambie hata mbingu hazitakuwa na kazi na wewe, hata kibali kwangu utakuwa hauna, kwa sababu kwangu unataka masilahi. Yesu asifiwe. Na watu wote ambao hawapendi kujitoa kwa Bwana, hata kwa Mungu hawana masilahi, hata kwa Mungu hawana fadhila. Hata ikitokea kuna tone la heshima ambalo Mungu anataka kuachilia kwako, abadilishe maisha yako, anakukuta milango yako iko locked yote, hauna mlango mmoja uliouruhusu uwe wazi ili apite. Yesu atusaidie. Kwa hiyo kibali sio kwamba kinapatikana kirahisi. Ninaongea kwa mtu binafsi tu kibali, lakini nikigusa kibali, ili mtu aweze kumaliza hatima yako lazima achukue kibali chako. Kuna mtu amenielewa na kuongea vizuri? Amenielewa nachoongea? Na naongea taratibu sana ili unielewe. Ili mtu leo amalize hatima yako lazima kwanza achukue kibali. Kibali chake huyu anakubalika sana, akiongea mbele ya watu huyu anaeleweka, akishika maiki akiongea chochote anaeleweka, akienda kuuza nyanya sokoni zinauzika, hata akipika mandazi akapita mitaani yanauzika, hata akifanya biashara anapata pesa. Nini? Tunafunga kile kibali, wanakufungia. Unaishia kusema nilikuwaga nauza nyanya, nilikuwaga nauza kitumbua, nilikuwaga nauza hivi. Wanakufungia kibali. Unajiona ni msichana mrembo, unasubiri hata upate kukuambia nitakuweka ndani, hakuna anayekuoa. Kibali kimeshachukuliwa. Unapata wahuni wanaokuambia tulale kwanza nikuoe, na wakisha kulala wanapeana hesabu kwamba mimi nishapita pale na wewe pita, maisha yaendelee. Yesu asifiwe. Sio kwamba wewe una dhambi, kuna watu tayari wameshachafua kile kibali chako, kibali cha ndoa, kibali cha biashara. Yesu asifiwe. Na inawezekana saa ingine hakuna mtu aliyechafua, ni asili ya kwenu wewe kukataliwa. Miungu ya kwenu, miungu michafu ya kwenu ilishachafua kutokea bikini, kutokea mwanzo. Wazee walishaharibu kule kwa Mungu mtakatifu, kibali kikaondolewa, kwa sababu anayetoa kibali ni Mungu. Wazee wa mila na desturi walishaenda kusindika miungu michafu kwenye maisha ya kwenu. Kwa hiyo wewe unakuwa unataka umtumikie Mungu, haujaagana na miungu ya kwenu michafu. Kibali chako kiko kule kwenye mizimu ya kwenu, hakuna namna unaweza kwenda, lazima tukimbie mbio mbio tutoke. 9:21, Mwanzo 39:21, 21, Biblia inasema
Biblia inasema katika Mwanzo 39:21, Biblia inasema lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Amen. Anasema Bwana akampa kibali. Yakobo ndo alimpa kibali. Mungu alimpa kibali kwa mkuu wa nani? Wa gereza. Haleluya. Alivyompa kibali machoni pa mkuu wa gereza, nini kilifuata? Akawa kiongozi gerezani. Kumbuka huyu ni Mwisraeli ameenda Misri, anafika kule anapata kibali. Umenielewa vizuri? Anapata kibali. Kwa nini? Ameonekana Mungu amekuwa akimfuatilia hatua zake. Na kwa nini Mungu amefuatilia hatua zake? Tutaona nini kinasababisha kibali kikae kwenye maisha yako hapo mbele, tutaona. Mungu akampatia kibali, akawa mkuu, akawa kiongozi.
Katikati ya Wamisri peke yake. Kwa nini? Mungu alimuona na kibali. Yesu atusaidie. Na alipoonekana haijatosha, akawa waziri mkuu wa nchi ya watu. Sikiliza, haijalishi unaishi maisha gani, haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi kwenu mnakula ugali na mlenda ndio mlale, haijalishi hata balozi wa nyumba kumi hakutambui, anakudharau, anakuona kama maskini ambaye kesho kesho kutwa utakufa. Sikiliza, Bwana akileta majira yake, Bwana akileta mapinduzi yake, Bwana akileta sauti yake, Bwana akileta macho yake mbele zako, ukapata kibali machoni pake, atakutambulisha. Na akisha kutambulisha, kuanzia balozi wa nyumba kumi atatamani kuomba amani na wewe, kuanzia balozi wa mtaa, sijui kiongozi wa kijiji atatamani kukujua who are you. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna kipindi sijui roho gani iliniingia nikapata kiburi kazini, alivyokuja mkurugenzi wangu nikaambia, bana, muda niliofanya kazi hapo unatosha, mimi nataka niondoke bwana. Yaani sijui kitu gani tu kilinipata, yaani akaja kuja kunitembelea ofisini ananiuliza kazi inaendaje, hatujaonana muda, vipi, watoto wanafanyaje, wanaingia au wanafanyaje? Nikamjibu hivi, wanaingia, lakini mi nimechoka tu, nasikia kwenda kukaa nyumbani kulea watoto. Yaani sio ni roho gani tu ilinipata. I remember ilikuwa 2018 na 9 hivi. Na nilikuwa mwombaji, yaani mtu akiniangalia hivi anaogopa. Unajua, akiniambia hebu njoo tukae, hebu njoo tukae, njoo tukae, njoo tukae. Nakumbuka kile kitu, njoo tukae. Akaniambia sikiliza, tafuta bana kwa ajili ya watoto wako na kazini kwetu, yaani hata ukikoa kujisheua tu na bosi mbele mbele. Akaniambia njoo tukae, fanya bana kazi, acha mambo yako bwana, mbona umekuwa mimi nakuona mtu mzima, unaenda wapi? Tafutia watoto bana. Shida nini? Kama shida mshahara mdogo, nakuongeza. Kesho akaongeza 30,000, akanitumia message, umeona? Yesu asifiwe. Lakini before I want to tell you something, wakati nimeanza kazi nilikuwa sina kibali. Wakati mwingine nilikuwa nikikaa hata na wafanyakazi wananyanyuka wananiacha. Yaani nikikuta wamekaa watano hapo, nikikaa nianza kupiga story, wananyanyuka moja moja, wanatembea mbele, wanakuacha. Unaweza kusema una nuksi, hauna nuksi, hujalogwa. Sikiliza, wazee walishapoteza network, walishakata network kutokea kule. Kwa hiyo ilibidi nikae chini siku moja, nikamuuliza mtumishi mmoja, ilikuwa ni 2018, nikamwambia mbona hiki kitu kinaniandama? Yaani ni kama vile nakataliwa kila kona, kila kona, kila kona, sina kibali. Nimeingia kazini, sijui nakuwa mchawi, sijui mara nini, yaani kila mtu tu anayejisikia na kukolea kole. Yaani ukikosa kibali, yaani mtu akijisikia kujisaidia anakuja anajisaidia kwenye kichwa chako. Serious, I tell you. Hata jirani akijisikia kusema kwamba wewe ndo umegonga mlango wake saa 8 ya usiku, si mama Tuma alikuja, ndo nilisikia, niliona ni urefu wake na unene wake. Yesu asifiwe. I tell you, ukikosa kibali unakuwa ni mtu wa ovyo. Hata ukilala usiku unaona umetengwa, unaona ni wewe tu unapitia changamoto, yaani unaona dunia nzima umeibeba mgongoni, imekulemea.